Kauli ya kusema kwamba mtu ambaye atakuja sijui wanavaa jezi zetu kuja kufanya mambo ya ajabu na nini, hatutamwacha salama. Kauli kama hiyo ambayo ameizungumza Ahmed Ally. Unadhani pengine si kauli ambayo ina ukakasi kidogo kwa upande wako Alex?
Yeah, of course ina ukakasi, sio ukakasi kidogo, ina ukakasi mkubwa. Kwa sababu unajua hapo unazungumza issue ya unavyosema kuruka na mtu, yani maana yake unazungumzia
Ni swala la usalama pia. Bora hata kuruka na mtu, hatutamwacha salama.
tutaruka naye hatutamwacha salama. Sasa sisi kwa watu kimtaani mtaani au kimpira mpira ukimwambia tutaruka na wewe, maana tutakupiga. Maana tutafanyaje? Tutakupiga. Sasa kwa kauli ya Ahmed ni kauli ambayo inatishia amani kwa mashabiki wengine wa mpira kwenda kutazama mechi ya Simba kwa sababu
Wengine. Lakini pia ina kama vile inachochea, kwa sababu mfano kusema kwamba mashabiki wengine wanavaa jezi zetu, of course mtu mwingine, mimi jana nadhani by the way, wakati nilikuwa nafanya, nilikuwa nje jana kwenye kurasa za magazeti, nilikuwa nasoma magazeti, nimekutana na mtu shabiki wa FC, anasema yeye ni shabiki wa FC Barcelona, akavaa jezi ya Real Madrid, sio? Unaelewa?
hiyo inatokea.
Nao ni wapinzani ujue.
Hiyo inatokea. Ndio maana nasema, ndio maana mimi sizungumzii tu kwamba, yani mimi nasema inatishia amani ya mashabiki kwenye huo mchezo wa Simba kwa sababu sio kila anaenda uwanjani ni shabiki wa Simba.
Yeah. Oh yeah, sure.
Na sio kila anayevaa jezi ya Simba basi ni shabiki wa Simba.
Wa Simba.
Mimi nitakwambia kuna watu wanaenda uwanjani wamevaa jezi za Simba au Yanga kwa sababu ya marafiki zao.
Yeah, sure.
Yaani kuna mtu labda ni, mimi labda na urafiki labda na mtu fulani. Kwa sababu mimi naenda naye uwanjani, labda naenda mimi ni shabiki wa Simba, naweza pia mimi kumpa jezi nyingine ya Simba na akavaa na tukaenda wote uwanjani. Kwa hiyo kuna wakati labda unaweza ukamhisi au ukamzuru mtu wakati labda hahusiki na tukio lenyewe. Kwa hiyo kuna mashabiki wanaenda uwanjani sio mashabiki wa hizo timu zao, sio hizo timu ambazo wanaenda kuzitazama, lakini wanaenda kwa sababu wanaenda kuangalia nini? Mpira. Kwa hiyo unaweza ukamshuku mtu kwamba amehusika kwenye tukio fulani, ukampiga mtu au ukamuumiza mtu kwa namna yoyote ile, ukampa tatizo ambalo kumbe hahusiki nalo.
Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.